Ni nani na ametoka wapi?
Shangazi, mimi mwenyewe sijui ni nani na ametoka wapi. Mimi nimekutana naye tu nikaamua kumsaidia.
Yaani unapenda kusaidia mtu pasina kujua yeye ni nani. Unajua kuwa unaweza kutuletea matatizo.
Lakini shangazi, kwani sasa hivi kuna mifumo mingi ya kusaidia watu?
Haya, atuambie yeye ni nani.
Ni shangazi, kinachofuata hapa tuletea majini humu ndani.
Nitaanza na wewe. Unaitwa nani? Anaitwa Gati. Umetoka wapi? Nimetoka kijiji cha hapo karibu. Na nini ambacho kilikukuta mpaka ukaamua kukimbilia huko? Yaani huko kijijini kwa alitokea majitu ya ajabu ndio aliyomchanganya mpaka akaamua kukimbilia huko. Na ndipo mimi nikakutana naye hapo barabarani nikaamua kumsaidia.
Kwa maelezo hayo aliyotueleza, hapa sio pa kuishi tena.
Shangazi, yaani majitu wenyewe huyajui ndio kwanza umeyasikia unasema sio pa kuishi. Kwa hiyo tunaenda wapi?
Kesho asubuhi tunaenda kwa mama.
Shangazi, kwa wapi?
Lakini shangazi, mimi siko tayari kuondoka hapa. Yaani majitu mwenyewe hata huyajui umeyasikia tu unasema tuondoke, mimi siondoki.
Hivi mnanisikiliza mimi au nawasikiliza nyie?
Mimi hapa cha kufanya. Wewe tukusikilize na pia.
Kaa kimya.
Maji. Nataka tope. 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 Nataka tope.
Jamani, fanyeni haraka twende.
Yaani shangazi huko anatupeleka hata sehemu yenyewe hatuijui.
Tafadhali msinisumbue.
Chanana.
Fabian, leo ni siku nyingine tena, kama unakumbuka, ni juma la ngapi?
Naam. La pili.
Safi sana. Leo ndo siku yetu ya kufanya sharti la pili, nalo linasema ulete mayai mawili ya nyoka. Sawa Fabian?
Ndiyo mganga, hayo mayai nayapateje?
Utayapata ukisaidiwa na mizimu ya Kisinza. Utaelekea mahali ya magharibi muda wa jua la saa 6, utakutana na msitu mkubwa zaidi ya huu. Sawa?
Ndiyo mganga.
Kwenye jua la saa 6 mchana, mle msituni utaingia, utakutana na kiota cha nyoka. Utachukua mayai hayo mawili. Utachukua mayai mangapi?
Mawili.
Mawili. Na ukiwa unachukua yale mayai, utakiwi kusita, kuogopa wala kubabaika wala kugeuka geuka. Chukua yale mayai ukiwa umejiamini, wewe ni shujaa.
Ndiyo mganga.
Utaondoka nayo mpaka kwenye bwawa, nayo utayatumia kama ifuatavyo. Sawa?
Ndiyo mganga.
Yale mayai nenda mpaka katika lile bwawa ambalo litakuwa mbele ya safari yako. Yai la kwanza utalitupa ukisema umaskini bye bye. Yai la pili utalitupa ukisema utajiri ni halali yako. Sawa Fabian?
Ndiyo mganga.
Unaweza kwenda. Nenda Fabian.
Tumefika.
Kumbe bibi ana nyumba kubwa.
Odi mama. Odi.
Labda hayupo shangazi.
Asante.
Wao wanangu wao, jamani wao. Jamani, karibuni. Karibuni wajukuu zangu.
Asante. Asante.
Wow. Yaani nimefurahi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za siku?
Nzuri.
Shikamoo bibi.
Marahaba, mjambo. Marahaba, karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante.
Jamani.
Ingia nyumbani.
Karibuni, msiogope.
Nenda.
Karibuni sana.
Asante.
Jamani. Ole wako ukisubutu kusema mwili wako halali yangu.
Bibi, shikamoo. Bibi, shikamoo.
Ati shikamo. Shikamo kama pesa peleka benki.
Lakini bibi, kwani mimi nimefanya nini? Nimefika tu nimekusalimia.
Unanifanya nini? Unajifanya mlokole asubuhi asubuhi haumo ndani.
Bibi, kwenye Biblia hamna neno ulokole.
Kumbuka mimi bibi yako nimekuwa, nahitaji na mimi msaada kusaidiwa. Wewe umekuwa nani wa kufanyiwa kila kazi?
Sawa.